Ya Chama cha Wananchi CUF, natamani pia kufahamu kwa upande wa visiwani Zanzibar kwa ujumla, kwa hiki ambacho kinatokea pia sasa hivi, hali ikoje? Chama kipo, watu wanatamani pia kujua, wengi wanazungumza kwa sababu hawaoni kama CUF inaonekana kule Zanzibar, lakini pia tumeona pia kwenye uchaguzi mkuu kama hamkuweza pia kuwa na kile kimbunga ambacho watu wamekizoea miaka yote ile ambavyo CUF ilivyokuwepo.
Unajua financial constraint, yani matatizo ya kifedha pia yanachangia kufanya mikutano ambayo ya hamasa kubwa. Katika kipindi hichi kulikuwa kuna matatizo makubwa ya kifedha. Kama unavyojua, chama kimetoka katika mgogoro mkubwa katika miaka takriban mitatu. Mgogoro ambao ulikuwa ni ndani ya CUF. Tunamaliza mgogoro, uchaguzi mkuu tayari. Kwa hiyo matatizo ya kifedha ndani ya chama yalikuwa yanaathiri pia ufanyaji wa kampeni kama ambazo zilikuwa zinafanyika huko nyuma. Lakini pia wananchi wa Zanzibar ni makundi mawili tu, ni CUF na CCM. Kwa hiyo katika mtafaruku ule wa mgogoro tumeingia katika uchaguzi, watu walikuwa katika dilema, kwenye njia panda. Kwa hiyo ikawa watu wanashindwa kuonesha hisia zao, pamoja na kwamba ndani ya mioyo yao wanaipenda CUF, lakini maamuzi yao katika kampeni, ukizungumza nao watu wanakuambia bwana, sisi tunakuunga ni mkono na tutaonyesha katika uchaguzi. Na ni kweli katika uchaguzi huu tulikuwa tuna nafasi nzuri sana ya kushinda majimbo mengi Zanzibar, especially Pemba. Tulikuwa katika uchaguzi huu tunaweza kushinda majimbo yasiyopungua 10 mpaka 12 Pemba tu. Na Unguja zaidi sisi wana nguvu kuliko CUF siku zote. Lakini tulikuwa tuna uwezo pia wa kushinda majimbo angalau matatu katika uchaguzi huu. Lakini ndio bahati mbaya tumeporwa, ndio maana nguvu huioni. Lakini nguvu ingekuwa uchaguzi umekwenda fair, tukipata uwakilishi wasingekuwa nguvu na hiyo. Lakini pia chama bado kipo, activities za kukihuisha zitaanza soon inshallah.
Tayari tunaona pia Maalim kupitia nafasi yake pia ya umakamu wa kwanza pia wa rais visiwani Zanzibar anafanya kazi pia ya chama, na natamani pia kujua pia kwa upande wenu mnafanya pia nafasi nani kazi zenu hizo za kichama, na je, wananchi pia wanawapokeaje katika nyakati kama hizi?
Wananchi wanatupokea, chama watu wanakitaka bado. Na kudadili moja kuonesha kama chama watu wanakitaka, CUF bado iko ndani ya mioyo yao na chama wanakitaka, ni uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani ambapo Mheshimiwa Abubakar alifariki baada ya uchaguzi. Kwa hiyo jimbo lile ni uchaguzi utarudiwa, lakini watu waliojitokeza kwenda kugombea uchaguzi ule wa jimbo lile pale, ambao katika kutaka kugombania nafasi ya kuwa mgombea kupitia CUF, na pamoja na kwamba chama kimeweka msamaha hakitoshiriki, lakini bado kwa sababu watu chama wanakipenda, wameona wao wajitokeze tu kugombea. Washamejitokeza watu zaidi ya 10 hivi sasa kutoka kugombea jimbo lile, ambao wanachukua fomu za ndani ya chama, pamoja na kwamba chama kimesema hakitoshiriki uchaguzi, lakini bado wanaamini pengine watapewa chance. Zaidi ya watu wengine wametoka Unguja kwenda kugombea jimbo lile.
Na nyinyi mko tayari kuwaruhusu wagombee?
Msimamo wa chama hatushiriki uchaguzi. Ndio msimamo wa chama, si msimamo wa katibu mkuu. Tamko lile lilotolewa na chama ni tamko la chama ambalo lilishirikisha vikao vya juu kabisa vya chama, kamati ya uongozi pamoja na kamati tendaji. Ni vikao vya juu kabisa vya chama kwa pamoja ndio vilikaa vikatoa tamko lile. Kwa hiyo si maamuzi ya katibu mkuu. Unaona? Kwa hiyo ile labda kama vikao vitakaa tena viondoe hilo. Lakini hawezi tu mtu kama katibu mkuu nikasema mimi nasema washiriki.
Na mkiondoa hii hamzani kama mtapunguza imani ya watu pia, kwa sababu tayari mmeshajitokeza mbele na kuzungumza hivyo.
Ndio nakwambia vipi? CUF ni chama makini. Hakiwezi leo kasema neno hili, asubuhi kasema neno hili. Hatuna sisi ukigeugeu. Thamani ya mtu inatoka katika ulimi wako. Yale unayoyasema uyatekeleze. Wezi asubuhi unasema mimi Kama wenzetu walivyokuwa wanasema hatutoona wabunge wetu wakenda wakishiriki asubuhi alafu wanakwenda kushiriki, tunawaona kule wapo. Sisi tulisema tangu mwanzo wabunge hatutowazuia. Wenzetu walisema hamtowaona wakenda asubuhi, tunaona wanakuwa wamekwenda.
Niambie kuhusiana na ruzuku.
Naam.
Tumeona pia vyombo vya habari mbalimbali vikiripoti kuhusiana na ruzuku ya vyama vya siasa. Nafikiri pia na hapo umetuonyesha pia kuhusiana na ruzuku. Tumeona chama cha wananchi CUF kinapata ruzuku ya milioni 5. Nikaa nimestuka kidogo, milioni 5 imekuwaje kwaje? Nikasema nitajaribu pia kumuuliza katibu mkuu, umepata taarifa pia kuhusiana na swala la ruzuku katika chama?
Ndio kama nilivyogusia hapo mwanzo, lakini sisi hatufanyi kazi kwenye mitandao. Yale ni mambo yamerushwa kwenye mitandao, na sisi kwenye mitandao tunasoma na tunaacha vile vile yalivyo. Sisi tunafanya kazi kwa document na taasisi zinazohusika. Taasisi inayohusika na ugawaji wa ruzuku katika vyama vya siasa ni msajili wa vyama vya siasa. Anatakiwa atuandikie rasmi kutokana na uchaguzi ulivyokuwa, ratio ya mgao ni huu, ni huu, ni huu, ni huu, na sisi tunapokea, tutatizama, alafu tutahojiana naye. Hatujapata andiko lolote kutoka kwa msajili. Hatujapata andiko lolote kutoka kwa msajili linaloonyesha ugawaji wa ruzuku. Kwa hiyo kile kilichotolewa kwenye taasisi zinazohusika.
Na ikiwa kama hii milioni 5 ambayo tunaizungumzia ruzuku ambayo inatajwa pia kwenda kwa chama cha wananchi CUF, nadhani kwamba ni ruzuku ambayo itakuwa ni ndogo, ni tofauti na ile ambayo iliyopita kwenu ambayo ilikuwa ni zaidi ya milioni 100 na kitu. Mnadhani mtaweza kujenga chama kwa sistimu hii?
Tusizungumzie habari ya ruzuku kama chama kinajengwa na ruzuku. Chama hichi kilivyoanzishwa hakikuwa na ruzuku. Ni chama cha wananchi. Wananchi wenyewe ndio chama chao wanakijenga. Kwa hiyo ruzuku ni matokeo ya ujenzi mzuri wa chama, ndio ikapatikana na ruzuku. Imekuja nyongeza, lakini nyongeza inakuja kwenye juu ya fungu. Haiwezi kwamba hii nyongeza wakati kulikuwa hakuna fungu. Lakini hichi ni chama cha wananchi. Wananchi wenye wao wanakijenga chama hichi. Chama hichi tumekianzisha, tunakofanya ziara vijijini. Viongozi tunalala huko kijijini. Yule mgeni wetu mwananchi ndio anatufanyia, anatukirimu chakula. Ndio kilivyoanzisha chama hichi. Na ndio maana kikapata nguvu kiasi hichi. Hakikuanzia kutoka juu, kimeanza chini kwenda juu. Na ndio mti unapokuwa madhubuti. Mti unaopanda juu kaning'inia, hauwi mti. Ule unaopanda chini, ukikua mzizi wako unakuwa mrefu, ndio CUF ilivyo. Kwa hiyo CUF bado itajengwa tu.
Natamani pia kufahamu chengine kuhusiana na, mmeniambia kwamba chama kinajengwa pia na wananchi. Mmefanikiwa pia kupata wabunge watatu. Tunafahamu kwamba mnapofanikiwa kupata wabunge kuna system fulani wabunge huwa wanakichangia pia chama, na tumeona sio nyinyi tu, hata Chadema na vyama vingine pia. Vipi kuhusiana na wabunge wenu hawa watatu? Kuna hiyo system ambayo kama ilivyokuwa kwenye vyama vingine au kama ilivyokuwa CUF kipindi kilichopita wanachangia pia chama, au kuna system pia ya kuchangia chama?
Ipo system ya wabunge kuchangia chama, ipo. Ni jambo la kawaida wabunge kukisaidia chama chao, jambo la kawaida. Na ni mpango na sisi tunao, tutauwasilisha kwa wabunge wetu waweze kukisaidia chama, ni chama chao. Upo.
Una jambo lolote zuri ambalo ulikuwa unatamani pia Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi walifahamu pia kuhusiana na CUF?
Jambo zuri ninalo, tena zuri kweli kweli, sio zuri kidogo, zuri sana. Kwanza Watanzania nataka wajue kama CUF ni chama cha wananchi, wakiunge mkono. Wewe kama ni mwananchi wa nchi hii, basi CUF ni chama chako. CCM wanasema CCM ina wenyewe, wenyewe we humo, lakini chama cha wananchi, kila mwananchi hichi ni chama chake. Kwa hiyo tunataka wananchi wa Tanzania wakiunge mkono CUF, ndio chama chao, chama kinachotetea wanyonge, kinachotaka haki sawa zitekelezwe, pia na furaha. Lakini pia nawataka wananchi au nawaomba, bila kujali itikadi zao za vyama, tuungane katika kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili haki za wananchi ziweze kutekelezeka. Katiba mpya faida zake ni kwamba itaunda taasisi zilizokuwa imara katika nchi. Ikiwa ni taasisi ya kuzuia rushwa, itakuwa ni taasisi kweli ya kuzuia rushwa kweli kweli. Sio kama taasisi ya kuzuia rushwa inakuja kumkamata Harubu tu na Sawaka wakichukua rushwa wakitoa, lakini wengine inaogopa kuwagusa. Itaunda jeshi la polisi lililokuwa liko huru, Jeshi la polisi ambalo au jeshi la wananchi lililokuwa liko huru, itakuwa si jeshi ambalo latumika katika uchaguzi. Mfano hapa nakutolea mfano wa Marekani, United States of America. Uchaguzi huu ambao umemwangusha rais aliyekuwepo Trump, akawashajiisha watu wake waende bungeni wakafanye fujo kupinga kuapishwa, kupitishwa kura jina la Joe Biden ambaye ameshinda urais, ameshinda kiti cha urais wa Marekani. Wakafanya fujo ili isifanikiwe. Lakini kwa sababu taasisi ziko imara, taasisi za dola ziko imara, zikamwambia Rais Trump, tunalinda katiba ya nchi, ondosha, wakazuia vurugu lile. Lakini ingekuwa nchi ambayo taasisi zile zinamtii rais aliyoko tu, hazitii katiba, ingekuwaje? Kwa hiyo faida ya kuwa tume na katiba mpya ambayo itaunda taasisi huru za kinchi, TAKUKURU, sijui taasisi gani, taasisi gani, zote zitakuwa ziko huru, hazisikilizi matakwa ya kiongozi aliyepo madarakani. Ni jambo bora ambalo litainua maisha ya wananchi, na ndio fursa za kiuchumi, fursa za kiuchumi zitakapoibuka zaidi, kwa sababu watu watakuwa wanafanya kazi zao ndani ya misingi ya sheria. Itakuwa hakuna kuonewa au hakuna mtu mmoja kumwonea mwenzake. Itakuwa haki inasimama kwa mujibu wa sheria.
Watu wategemee nini kutoka kwako kama katibu mkuu mpya pia wa chama cha wananchi CUF? Muda mrefu hapa tangu Maalim aondoke, bado chama kinaonekana bado hakijapata katibu. Khalifa amekuja amekaa muda mchache sana, wewe umekuja pia sasa hivi. Watu wategemee nini hasa kutoka kwako wewe?
Nilisema, ulinihoji swala hili kipindi kile tuko katika kampeni, tulipompokea mwenyekiti kutoka Dodoma kurejesha fomu, kuchukua fomu ilikuwa za kugombea urais. Uliniuliza swala hili wakati tunaingia Buguruni hapa na shamra shamra. Na kimbunga nadhani nilikiona siku ile. Lakini ile ilikuwa ni, nilisema siku ile kama ilikuwa ni rasharasha na mvua bado inakuja. Mvua imenyesha, lakini bahati mbaya kama nilivyozungumza, kama tumeporwa kila kitu kwa kutumia bunduki. Lakini mategemeo, sisi kama binadamu siku zote tunatakiwa tujenge mategemeo makubwa zaidi. Tulipopapata, nimesema hapa kama tulikuwa tumepata wabunge takriban ambao tumeshinda katika majimbo takriban zaidi ya 40 nchi nzima, lakini tumebakishiwa wabunge watatu. Kwa hiyo chama bado kipo, na katika uhai ambao Mwenyezi Mungu atanijalia wa uongozi wangu, nitazidi kukijenga chama, kukiimarisha chama ili kiwe kina nguvu zaidi ya kilivyokuwa.
Tukushukuru sana.
Na mimi nikushukuruni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri.
Shukrani sana. Na alikuwa ni katibu mkuu wa mpya kabisa wa chama cha wananchi CUF, Harub Shams, kupitia kwenye exclusive interview ya Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini bado pia tunakuendelea kukuhimiza kama bado hujasubscribe, subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, lakini pia endelea pia kutufuatilia pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.